Serikali imepongezwa kwa mpango wake wa maboresho ya zahanati na vituo vya afya, ambapo sasa wananchi wanaondokana na hali ya kusafiri umbali mrefu, lakini pia maboresho ya vituo vyenyewe na huduma zinazopatikana katika vituo hivyo. Kufuatia uwepo wa ukaguzi wa mradi huu nchi nzima, maafisa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI wamefika wilayani Kwimba mkoani Mwanza ili kujionea maendeleo ya mradi huu. Bi Pendo Marabeja ni mkurugenzi mtendaji halmashauri wilaya ya Kwimba, anaelezea ni nini wilaya yake imefanya hadi sasa.
Tulipo ni kituo cha afya Malya ambacho kipo kata ya Malya, ni kati ya vituo vitano vilivyoko katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba ambacho hivi sasa kinakarabatiwa kupitia utaratibu wa serikali wa kuboresha na kukarabati vituo vya afya nchini. Mradi huu tulianza kutekeleza mwezi wa pili Februari mwaka 2018 baada ya kupokea jumla ya shilingi milioni 400, na tumeweza kujenga majengo matano, kwa maana kwamba wodi ya kina mama, maabara, mochwari yani jengo la maiti pamoja na jengo la upasuaji. Lakini pia tumejenga nyumba ya mtumishi na tulitumia mbinu ya ujenzi inayoitwa force account.
Kuwepo kwa majengo haya kupitia serikali tunashukuru sana, sababu tumesogezewa huduma. Huduma yenyewe itazidi kuwa nzuri kuliko ilivyokuwa zamani. Kwanza zamani majengo yalikuwa yanapelea kihuduma. Sasa hizi tumeongezewa, kuna majengo ya mortuary, majengo la operation lenyewe litakuwa hapa hapa. Kwa hiyo zamani ilikuwa mtu akiugua anatakiwa operation ya haraka haraka, ilikuwa mpaka Ngudu au Sumve au hospitali ya mkoa. Saa zingine mgonjwa mwenyewe hana ile hela ya kumsafirisha haraka haraka. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru operation yenyewe itakuwa ni hapa hapa, mochwari itakuwepo hapa. Zamani ilikuwa ni kuhifadhi kama unavyoona.
Namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutuletea maendeleo hapa Malya. Namshukuru tena sana sana. Na sasa hivi tuna changamoto na tunamwomba diwani wetu na pamoja na mbunge wetu waongeze wauguzi pamoja na madokta ili huduma yetu iendelee. Na hata kama mtu akija kuhudumiwa hapa, ile kila mtu ile apate haki yake kwa kila Mtanzania, kama rais wetu alivyosema, ni haki kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tunaomba sasa tuongeze wauguzi hao pamoja na madokta wawepo hapo kwa wingi na huduma yetu iendelee vizuri hapo hospitalini, isiwe kama mwanzoni. Kwa sasa bado madokta kuna upelezi fulani katika kundi la kuuguza.
Ama kwa upande wake, afisa mwandamizi ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. James Kengia amesema serikali imejipanga kuhakikisha inamaliza changamoto zote zinazojitokeza na ukaguzi huu upo katika nchi nzima.
Unajua huko nyuma tumekuwa tukiona kwamba miradi ya afya unakuta kidogo hata watu wa afya wenyewe wanapambana, lakini hapa naona sasa hii imekuwa ni issue ya CMT. Lakini sio CMT tu, mpaka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya naona kuna uwakilishi wa kutosha. Hii inatupa picha tu nzuri ya kwamba usimamizi ulikuwa mkubwa. Lakini ambacho nataka kusema tu ni kwamba hii ziara yetu malengo yake makubwa yana sura kubwa kama mbili. Sura ya kwanza ni kuangalia utoaji wa huduma za afya kwa ujumla wake. Tunataka kupata ile feeling ya utoaji wa huduma za afya katika maeneo yote nchini, kwa sababu hii ziara inafanyika nchi nzima, mikoa yote, na tunapita katika halmashauri kuangalia na kupata feeling ya yale utoaji wa huduma, na hii tunataka kuangalia katika maeneo yote, kwa maana ya upande wa wale watumishi, sisi ambao tunaotoa huduma, lakini pia hapa tuna mheshimiwa diwani na wengine watatuambia kwamba wanaonaje hali ya utoaji wa huduma kwa sasa.
Mpango huu awamu ya kwanza umesaidia kuboresha zahanati na vituo vya afya 8 katika mkoa wa Mwanza. Lengo ni kuboresha huduma za afya zikiwemo za mama na mtoto, upasuaji na maabara. Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.